Clement Mzize, mchezaji bora Desemba 2024, amewakimbiza wachezaji wenye rekodi kutokana na kusepa na tuzo hiyo mbele ya mastaa wenye rekodi zao ndani ya NBC ambayo ina ushindani mkubwa mwanzo mwisho. Rekodi zinaonyesha kuwa kwenye mechi 4 ambazo Mzize alicheza, alifunga jumla ya mabao 4 na kutoa pasi 3 za mabao akikomba dakika 288, na Yanga ilikuwa nafasi ya 3 ndani ya ligi kuu bara inayodhaminiwa na NBC, ikapanda mpaka nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi. Mzize alikuwa akiwania tuzo na Feisal Salum, huyu kinara wa pasi za mwisho ndani ya ligi kuu bara, yupo zake Azam FC akiwa ametoa pasi 9 za mabao na akafunga mabao 4. Katika mabao hayo matatu alifunga kwa mapigo ya penalty. Nyota mwingine alikuwa ni Prince Dube, huyu mshambuliaji anayeshikilia rekodi ya kuwa nyota wa kwanza kufunga hat-trick ndani ya ligi kuu bara msimu wa 2024-25. Ikumbukwe kwamba ukurasa wa kwanza wa mabao kwa Dube kwenye ligi ilikuwa dhidi ya Mashujaa alipofungua ukurasa wa hat-trick ilikuwa ni Desemba 19, 2024. Mzize alitangazwa rasmi na kamati ya tuzo za shirikisho la soka Tanzania TFF Januari 21, 2025. Ndani ya ligi ni mechi 14 amecheza akikomba dakika 762 na akatupia jumla ya mabao 6 kati ya 32 yaliyofungwa na Yanga inayonolewa na kocha mkuu Sead Ramovic. Ni sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.